Watajaa hapa nyumbani kwa machokola, watashindwa kusoma. Tumekuwa masikini. Kisiwa hiki unachokiona hiki kieneo kidogo, kisiwa tu hiki kidogo kidogo tu, kote mtakuwa wale jamaa wavamizi. Sisi tunakufa njaa, hatuna kukulima, hatuna mazao ya kuuza, mikorosho mavuna, wewe umechoka. Sasa wanafyeka mapande.
Ni cha ajabu kuja kuambiwa operesheni vijiji. Ukiondoka pale ulipo, basi hata kama una shamba minazi eka 20, 30, wewe hizo si zako, unaziacha unakwenda kule uliko. Sasa huku niliko sina hata mkorosho mmoja, ninaishije?
Kama mimi nilifungua mirathi nikafata utaratibu wote, ile mali ya mzee wangu sijafanikiwa, je, hao wenzangu wengine ambao sasa wanadai inakuwaje? Sasa mimi naomba sana, dokumenti ninazo za mahakamani, ninaomba nisaidiwe nipate maeneo yangu.
Wizara tuliandika barua kufunga mgogoro huu. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, sheria hairuhusu, haiwapi haki ya lalamiko hilo mnalodai. Sababu ya pili, muda mrefu umepita, ni hatari sasa hivi kwenda kuingia kwenye majumba ya watu kusema kila mtu alipe compensation pale anapopadai. Tunaweza tusitende haki.
Tusidanganye viongozi, sema ukweli. Viongozi waamue kulingana na ukweli, msisingizie watu uongo. Mheshimiwa Waziri, lakini waambie maamuzi hayo niliyofanya mimi mpaka wizara imetoa maamuzi, na wizara ni ngazi ya juu kuliko mkoa. Umekuja umetumwa na viongozi, umeyasikia, utatoa mapendekezo, utawafahamisha viongozi, yatakayoamuliwa sisi tutatekeleza.
Kila anayekuja kulalamika wakati wa vijiji, mimi nilikuwa kule, wote tuwaambie warudi walipotoka. Hii nchi itakuwaje? Haiwezekani. Mnapoambiwa muikubali, ni sheria. Usitake ipinde ili wewe upate manufaa. Huo sasa ni uchoyo na ubinafsi, na uzingatie vile vile kwamba sheria hizi ni za nchi nzima, mikoa 26. Sheria haiwezi kuwa ya kijiji kimoja au kila kijiji hakiwezi kufanya tafsiri kinavyotaka. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ni huo, maelekezo mliopewa muyaheshimu.